Kutekeleza yale makubaliano kwa kuanza kujenga uwezo ya watumishi wetu wa umma pamoja na wataalamu wetu ambao walikuwepo serikalini ili kuona kwamba hizi emerging technology au teknolojia zinazokuja sasa hivi, kwa mfano kama za 5G au 6G, zinakuja na changamoto zake. Unaweza ukaingia mtandao ukaweza kuona mambo yote yaliyokuwa nchi nyingine. Kwa hiyo na usalama wake vile vile inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wenzetu wa Marekani wao wako mbele ukilinganisha na sisi. Kwa hiyo sasa tunataka kuona ule uzoefu wao na sisi tunaupata ili kuweza kulinda mitandao yetu na kuweza vile vile kuwalinda watoto wetu katika masuala ya mitandao. Watoto wetu siku hizi wamekuwa wanaingia kwenye mitandao na usalama unakuwa hakuna, wanafanya vitu ambavyo vilivyokuwa wao hawaruhusiwi kuvifanya katika umri wao waliokuwa nao.
Kwa hiyo kimsingi, leo hii kilichotuleta pamoja hapa ni mashirikiano ambayo tuliingia na wenzetu wa serikali ya Marekani, na haya mashirikiano tuliingia mwezi wa 3 mwaka huu, ambapo tulikubaliana kwamba tutashirikiana nao katika masuala ya usalama wa mtandao, lakini pia teknolojia za kisasa, mathalan teknolojia za 5G na hizi teknolojia zinazochipukia kama vile tunaosikia masuala ya Internet of Things, masuala ya artificial intelligence, akili bandia, masuala ya blockchain technology, robotics na mengine yote ambayo mnayoona, ikiwemo hata hizi ndege ambazo zinapaa bila rubani ama drones kwa jina la kitaalamu. Leo tumekuja hapa ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano hayo, ambapo wenzetu wanatupa uzoefu wa namna ambavyo hizi teknolojia aidha wamezitumia kwa manufaa, lakini zimekuwa na athari kadhaa. Kwa hiyo wanatupa maelezo kwamba tuwe makini katika kuzitekeleza ama katika kutumia kwake vitu gani tuzingatie.
Kwa hiyo katika swala hili zima, kitu tunachokiangalia ni kwamba hizi teknolojia zinazoibuka zinakuwa na mambo mengi sana, hasa zikihusisha matumizi mazima ya taarifa za watu binafsi wakati wa utoaji taarifa. Teknolojia inaendelea kukua na ukizingatia kwa sasa Tanzania pia tunazungumzia swala la kwenda kwenye uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo tunapoongelea uchumi wa kidigitali, manake hizi teknolojia mtambuka zitazidi kuongezeka, lakini zitatengeneza kwa ubunifu na kila kitu ili ziweze kutoa hizi services zao kwa mtindo huu.